Neo Maema mmoja kati ya wachezaji ambao wanatajwa sana kwenye midomo ya watu hasa kwa upande wa Tanzania, kwa sababu Neo Maema anatajwa kuja kujiunga na klabu ya Simba Sports kwa sababu Simba wameondokewa na midfielder wao ambaye ni Fabrice Ngoma, lakini mtu ambaye anakuja kuwa replace ni Neo Maema, ndio inasemekana hivyo. Sasa watu wengi walikuwa wana hamu sana ya kumuona Neo Maema performance yake, kwa sababu wote tunajua kwamba ametoka kwenye klabu kubwa ya Mamelodi Sundowns na hii ndo anaiongoza South Africa kwa upande wa CHAN akiwa kama captain pale. Sasa jana bwana amecheza dakika 82. Nikasema nipitie maoni ya wachambuzi wa Kitanzania nione how wamemrate huyu mchezaji ambaye anatajwa kujiunga na Simba, ambapo anakuja kuziba pengo la Fabrice Ngoma. Huyu hapa anaitwa Juma Ayo. Mchambuzi anaitwa Juma Ayo anasema Neo Maema sio mchezaji mbaya, inawezekana statistics kwenye mechi ya leo si nzuri, lakini amepata rate ya 3.6 uwanjani, means ana contribution average. Namna alivyokuwa anakimbia eneo kubwa la uwanja, unaona ana kitu kikubwa. Tukumbuke mechi ilikuwa tough dhidi ya Algeria, ni ngumu kumhukumu moja kwa moja, lakini Simba hapa amepata mchezaji mzuri sana. Huyo ni Juma Ayo ndo amemzungumzia kwa namna yake, lakini mwingine ambaye amemzungumzia ni Hans Raphael. Hans Raphael anasema kwamba huyu mzee wa Jambia kwanza, mzee wa Jambia anasema kwamba Kapteni Neo atashindwa kufanya shughuli zake dhidi ya Pamba Jiji kwa sababu hakuwa na standard performance kwenye mechi dhidi ya Algeria. Alafu akasema wachawi hai. So huyu jamaa anakubali kwamba hakuperform vizuri Neo Maema. Huyu ni Nasri Halfani. Huyu Nasri Halfani ni mchambuzi wa Wasafi FM pale. Akasema katika dakika 82 alizocheza Neo Maema dhidi ya Algeria hajafunga, hajaassist, hajapiga shuti lolote na hajatengeneza nafasi. Anahusishwa na kuja Tanzania. Nikasema leo nimwangalie kidogo. Kwa nilichokiona leo bado sijaona cha ziada sana. Yawezekana anakosa match fitness, lakini alikuwa hatumiki sana Mamelodi, ama mechi ilimkataa tu leo. Sawa. Lakini pia Nasri Alfani akaweka statistics pale ambayo inaonyesha huyu Neo Maema amepata rate ya 3.7. Sawa. Lakini mwingine ambaye amemzungumzia Neo Maema ni Hans Raphael. Huyu Hans Raphael anasema sawa. Hans Raphael anasema muda ni hakimu mzuri, tusimhukumu Maema kwa mechi moja, maana hata Mpanzu mlimkataa kwenye mechi ya kwanza. So hizo ni baadhi tu ya comments za wachambuzi baada ya kuona performance yake ya kwanza kwenye game ya South Africa dhidi ya Algeria ambayo ilitoka 1-1, ilikuwa draw ile, na Neo Maema alicheza dakika 82, alitolewa kwa sababu inaonekana alichoka. Nadhani wewe mtazamaji uliangalia game ya Algeria dhidi ya South Africa. Je, unadhani performance ambayo ameionyesha Neo Maema unadhani ni sahihi kuja Simba? Unadhani pengo la Fabrice Ngoma litazibwa kutokana na performance ambayo ameonyesha jana Neo Maema? Nini maoni yako? Drop comment yako, lakini pia nimekuonyesha baadhi ya comments za wachambuzi. Nataka wewe sasa mpenzi mtazamaji uniambie kwa performance ambayo ameionyesha jana Neo Maema, unadhani anafaa kuja kukava pengo la Fabrice Ngoma Simba?